Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amempongeza mbunge wa Kigamboni na naibu waziri wa afya wa zamani Dr. Faustine Ndugulile kwa kushinda uchaguzi wa kiti cha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Katika uchaguzi uliofanyika jijini Brazzaville nchini Congo, wajumbe 25 kati ya 46 wa mkutano mkuu wa 74 wa WHO uliofanyika jana wamemchagua Ndugulile na hivyo kuwashinda wagombea wengine kutoka Niger na Senegal. Tayari Ndugulile ameweka wazi kuwa vipaumbele vyake ni kuhakikisha watu wanapata haki, wanapata huduma bora za afya, kuboresha utayari wa nchi za Afrika katika kukabiliana na majanga ya magonjwa ya mlipuko, kuimarisha uwajibikaji ndani ya WHO kanda ya Afrika, pamoja na kuimarisha mawasiliano baina ya nchi wanachama katika masuala ya afya.
Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, tumekuwa tukisema sema hili jambo na sasa limetimia. Nitumie fursa hii kwa niaba yenu ninyi nyote na Watanzania wote kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kwa asanteni sana kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO, kwa maana ya Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Uchaguzi huo umefanyika jana na kazi nzuri sana imefanyika kwa maana ya kampeni zilizopigwa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizichukua. Kwanza yeye mwenyewe kuzungumza na wakuu wa nchi wenzake wa Afrika, lakini pia kufika mahali ambapo yeye mwenyewe akaona ngoja azungumze ili wamsikie Watanzania wote na Waafrika wote, sote tumeona. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kweli kwa hatua hizo ambazo amezichukua kwenye ngazi hiyo ambayo imemsaidia mbunge mwenzetu kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais naye tunampongeza kwa sababu sote tunafahamu ni wanasiasa, ukiingiza miguu yote miwili kwenye jambo unatamani ufanikiwe. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa lililotokea. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kweli ametuletea, na Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile tutampa salamu hizo atakaporejea, lakini hizi ni salamu za awali kwa niaba yenu wote na wote kwa kweli mliochangia kwenye jambo hili, wengine kwa maombi yenu, wengine kwa kumtia moyo, kumpigia simu, wengine kwa kupiga simu kwa hawa wapiga kura sehemu mbalimbali hapa barani Afrika. Tunawashukuru wote kwa namna mlivyoshiriki.